Naam, mpaka mtaani mdogo mdogo tunaenda kukutana na msanii wetu mahiri wa comedy ambaye anakuja kwa kasi katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunamzungumzia Kiuno Vibration, ama kwa jina lake kamili ambalo amepewa na wazazi wake ni Thomas Lawrence Akida. Leo ni siku muhimu sana ya msanii huyu ambao siku hii wengi wao hutamani kuipata, lakini baadhi wanaikosa na wengine Mwenyezi Mungu anawajalia afya na uhai, hatimaye wanaweza kuiona. Ni siku muhimu ya msanii Thomas Lawrence Akida ambao ameweza kuzaliwa kwa mara ya pili ama kwa mara nyingine tena kazaliwa katika kampuni hii hii ya PHIJEMA Production. Ukiwa nami mtangazaji wako Elian Aseti Mbwambo au kipenda niite King Wizard. Mambo baadhi kuhusiana na msanii wetu leo, nini kimempata ama kitu gani ambacho kimehappen katika kitaa chake, ila kitu cha msingi baki hapa hapa PHIJEMA TV. Naam, kama nilivyokuambia tangu awali kwamba leo tutakuwa na msanii wetu maarufu katika mkoa wa Kilimanjaro ambaye yeye anadili sana na kitu ambacho kinaitwa ni comedian. Huyu bwana ni mchekeshaji. Leo niko na mchekeshaji maarufu sana na anakuja kwa kasi sana. Eh bwana, mambo vipi?
Abe.
Ameshaanza mbwembwe zake. Na tunahitaji kupata salamu lakini ameshatuitikia abe. Sasa sijajua abe imetokana na nini. Huenda yeye akawa na sababu za msingi. Tujue nini maana ya abe.
Kwanza nimshukuru Mungu na niseme asante kwa siku yangu ya leo, kwa sababu ni siku ambayo wengi wanatamani waifikie na ni wengi wanaitamani waione. Lakini ni kwa wachache kama sisi ambao tunaweza tukapata bahati kama hii, kwa hivyo hatuna budi kusema asante kwa kila jambo. Pia style ya Abe ni style ambayo ilikuja tu nikiwa location katika swala zima la uigizaji wa clip zetu katika channel yetu pendwa ya PHIJEMA TV. Nilijikuta tunafanya Abe katika scene ambayo naikumbuka, nilikuwa nikicheza na Ganda. Yeah. Pale ndo nilipopata idea nzuri ya neno Abe. Kipindi Ganda kiwa kinielekeza njia kama mwalimu. Pale ndo tulipopata segment nzuri ya neno Abe. Hivyo napenda kuliendeleza katika segment nyingine ambazo nakuwa ninafanya comedy.
Labda nikuulize swali la kizushi, huenda nikafanya pia watazamaji ama mashabiki zako wakapata kujua kwamba tofauti ya ile lafudhi ya Kichaga na lafudhi ya Abe ni ipi ambayo inakufanya wewe ama ni ipi ambayo inawafanya mashabiki zako wanakupokea kiurahisi zaidi?
Najaribu kujifunza vitu vingi kutokana na kadri siku zinavyozidi kwenda katika swala zima la kipaji changu. Nikiangalia mwanzo nilianza kama ni wafuatiliaji wazuri wa channel yetu iliyokuwepo YouTube inayoitwa PHIJEMA TV. Kwanza tulipoanza mwanzo tukiwa tunajiita PHIJEMA Comedy, nilikuwa nikitumia style yangu ya Kichaga. Pale nilikuwa nina lafudhi ambayo ni ya Kichaga na nashukuru Mungu watu walinipokea. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, siku zinavyokwenda, nikajikuta nabadilika, nikapata lafudhi nyingine ambayo sijui kabisa ilitokea wapi. Pia hii naona pia watu wanaipenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa kweli niseme asante sana kwa watu ambao wanaendelea kufuatilia channel yetu pendwa, na niseme asante kwa wale ambao wananipokea mimi kama msanii ambaye ni mchanga katika mikono yao.
Okay. Kuna kitu ambacho kina trend sana katika tasnia yetu hii ya filamu. Haswa filamu za wale tunasema labda zile za serious, drama, love story. Lakini nyinyi watu wa comedian mmekuwa nafasi kubwa sana, kazi zenu zinaonekana kuliko watu wengine. Je, sababu ni nini?
Mimi nafikiri kwamba sababu kubwa ni ubunifu. You know? Ubunifu ni sehemu ambayo inamfanya msanii kama msanii aweze kuwa chachu kwa mashabiki. Ukiangalia katika sekta nzima ya comedy, comedy kwanza haichoshi. Ukiangalia comedy, comedy haichoshi. Unaweza ukaangalia comedy hata siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ni mtu wa kufurahi tu. Lakini tukirudi katika upande wa hao wenzetu ambao wanafanya filamu za serious, kidogo zina changamoto. Kwa sababu serious inahitaji uvae uhalisia kiundani zaidi, japo comedy pia inahitaji uhalisia, lakini serious inafikisha ujumbe katika hali ya umakini zaidi, hivyo haipendi jokes, kwa hiyo inahitaji umakini wa hali ya juu. So ukitoka tu nje na kile kitu ambacho umekidhamiria, tayari unaona unaonekana unafanya comedy.
Sawa mzee wa Abe, tunazidi kukuelewa kiundani zaidi. Leo ni siku muhimu sana katika maisha yako kama awali jinsi tulikuwa tunazungumzia. Je, ni kitu gani ambacho wewe kinakufurahisha zaidi katika siku hii ya leo?
Kiukweli mimi kitu ambacho kinanifurahisha kwamba cha kwanza kabisa niseme asante kwa wazazi. Unajua wazazi bila wao mimi nisingekuwa Abe. Na kikubwa ambacho kinanifurahisha zaidi, surprise ambayo amenifanyia PHIJEMA TV siku ya leo. Hawajaninunulia gari, hawajanijengea nyumba, kusema kwamba labda amenipatia pesa, hapana. Lakini umoja ambao nilikuwa nao kwa siku ya leo, furaha na mimaji ile walionimwagia, Kwa upande wangu ni bonge moja la surprise. Yaani nimefurahi kwa sababu ni mwaka ambao umekuwa na changamoto kwangu kuenjoy na watu wa tofauti ambao sikuwategemea katika maisha yangu ya kila siku.
Mara mwisho kufanya birthday ilikuwa ni kipindi gani tofauti na siku hii ya leo?
Da! Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni katika msiba wa bibi yangu. Bibi alivyodanja tu. Mbeleni hapo tukafanya birthday. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mpaka leo sijawahi kufanya birthday. Kwa hiyo ndo nimekuja kufanya siku ya leo.
Okay. Leo kama tunavyosema ni siku muhimu kwako, lakini pia naamini katika siku hii muhimu kuna furaha na majonzi. Ni jambo gani ambalo huwa ukifikia siku hii la kusikitisha sana katika maisha yako?
Kwa kweli jambo ambalo linanisikitisha mimi ni jambo ambalo nikilifikiria kila wakati, nikilifikiria kila muda na napata nafasi ya kuweza kuumia zaidi. Katika maisha ambayo yananizunguka sijaona, lakini jambo ambalo kikubwa kinaniumiza ni kuhusiana na kipaji changu. Yaani nikikaa nikifikiria hichi kipaji ambacho ninakifanya, ninakaa ninafikiria kwamba nini mwisho wake, kwa sababu kila ambacho unakianzisha lazima ujue mwisho wake ni wapi. Kwa hiyo hili jambo linaniumiza sana kichwa, yani linaniumiza sana kichwa. Na muda mwingi unaweza ukanikuta mimi nimekaa napata stress, naweza nikatoa hata machozi kwa sababu ya sanaa, japo wakati mwingine tunapata hofu ya Mungu ndani yake. Lakini Mungu ndo ametujalia sisi vipaji. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kumjua Mungu, hofu ya kwanza, alafu hofu ya pili ni hiki ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia.
Basi, vizuri sana kwa jinsi ulivyokuwa ukijieleza, na naamini kwamba kwa mashabiki zako wanahitaji kujua mambo mengi sana kuhusiana na wewe. Nilijaribu kupitia pitia katika akaunti zako za Facebook pamoja na Instagram, nikapita nikaona baadhi ya cover za filamu. Sasa sijajua je, ile ni filamu ambayo mnaiandaa kuitoa ama mlishatengeneza au ni filamu na gani? Nilikuta cover ambayo imeandikwa Ndoto. Je, unaweza kuzungumza vipi kuhusiana na hilo jambo?
Niwaambie mashabiki zangu kwamba wategemee kitu kizuri. Wategemee kitu kizuri kutoka kwetu, kwa sababu Ndoto ni short film ambayo imeandaliwa kwa ajili ya elimu. Ni filamu ambayo kama unakuwa una akili ya haraka kuchanganua bongo yako, ni ngumu sana kuielewa ile story. Ni story ambayo mimi mwenyewe imenibadilisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu huku ukija katika channel yetu pendwa PHIJEMA TV ninacheza Abe, na ukienda kule nimecheza bonge moja la surprise ambalo sitaki kuliweka wazi, ila mashabiki ambao wanaendelea kutufuatilia wategemee vitu vizuri. Ni filamu nzuri, ni ya kijijini, inaelimisha. Tulifanya crew nzima ya PHIJEMA TV tukishirikiana na wenzetu wa Boma ambao wanaitwa Untouchable Arts Group. Kwa hiyo tumepika chakula kizuri, kwa hiyo wategemee mavuno au mashibo yaliyoshiba katika Ndoto.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho niseme kwamba nawapenda sana, na niseme kwamba nipo kwa ajili yenu na ninafanya sanaa ambayo ni elimu kwenu na ni elimu kwetu pia. Kwa hiyo ningependa muendelee kutupokea, lakini neno kubwa zaidi ni kwamba napenda jamani muendelee kutusupport. Endelea kuangalia channel yetu pendwa ya PHIJEMA TV. Kama una rafiki, ndugu, jamaa, mkumbushe aingie katika simu yake ya smartphone, aingie katika app yake ya YouTube, aandike PHIJEMA TV, alafu asisahau kusubscribe ili awe wa kwanza kabisa kuweza kupata clip zetu kila kukicha. Nafikiri support yako ndio itatufanya sisi tubaki kuwa PHIJEMA TV, na support yako wewe kama wewe itanifanya mimi nibaki kuwa Kiuno kama Kiuno Vibration.
Naam. Bado nipo na mzee wa Abe au Kiuno Vibration. Ameweza kujinadi kwa baadhi ya vitu vingi ambavyo wewe shabiki yangu pia ama shabiki wa kipindi hiki na shabiki wa Kiuno Vibration umeweza kumsikiliza kiundani zaidi kwa yote ambayo amezungumza. Sio ya kwangu, ni ya kwake. Mimi na wewe kazi yetu ni kusikiliza na kuangalia, je, ni kitu gani ambacho Thomas Lawrence Akida ama Kiuno Vibration anaweza kukifanya. Ametuambia kwamba soon patakuja filamu ambayo amefanya na wasanii wa Untouchable Arts Group kutoka Boma ambayo ni Ndoto na ni short film. Mimi sijui, ila ndani ya filamu tutaona uwezo ambao wameufanya. Lakini mwanzo alisema kwamba filamu za wenzetu ambazo ni serious huwa ni ngumu sana. Sasa sijajua kwamba humo ndani alifanya kitu gani. Mimi sina la kuzungumza, ila kitu kimoja kwa Thomas Lawrence Akida ambacho napenda kumuuliza. Thomas, neno vibration la herufi ngapi?
Ngoja nijipange, nitakujibu kwa wakati mwingine.
Ewa, kama mlivyomsikia jamaa akasema ngoja ajipange atanijibu kwa wakati mwingine. Nami napenda kukuambia hivi, ngoja tuendelee kujipanga zaidi na bwana Thomas Lawrence Akida akirudi kwa wakati mwingine atatuambia nini maana ya vibration na ina herufi ngapi, au sivyo? Bwana, kumbuka kitu kimoja katika kipindi hiki kinapokwenda kuisha ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usisahau tu kulike, share and comment katika PHIJEMA TV uweze kuwa kwanza kujipatia vitu vingi na vitamu zaidi.